Mrs. Side wa ukweli anamkaribisha mke mwenziwe kuweza. Amekunjua nafsi yake, amekunjua moyo wake, leo ameamua kumkaribisha mke mwenzie. Mwanamke anayejiamini mjini wala sio shida zake. Na leo tutaona mambo kwa ushahidi, uongo uongo. Twende kazi Mrs. Saidi, unaweza ukaongea kidogo. Chukua mic. Mrs. Side wa ukweli anamkaribisha mke mwenzie kuweza. Amekunjua nafsi yake, amekunjua moyo wake, leo ameamua kumkaribisha mke mwenzie.
Mwana, unajua mimi sijakuzoea hivi kabisa. Eh? Mimi nimekuzoea ukiwa na tabasamu mke wangu. Wewe sasa hivi ni mke wangu. Nina uhuru wa jambo lolote lile. Lakini sasa una wasiwasi, yani unipi amani kama mumeo. Shida yako ni nini mama?
Mwanamke anayejiamini mjini wala sio shida zake.
Saidi, huyu mke wako sio mtu wa kawaida. Yaani huyu sio binadamu wa kawaida kabisa.
Vigelegele jamani, keki inakwenda kukatwa. Wanamuita Mrs. sio shida zake, hana show mbovu. Leo kaamua kukunjua nafsi yake kumkaribisha mke mwenzie. Wewe unaweza? Hiyo keki lazima tuitendee haki jioni hii ya leo. Wapambe, piga kelele.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi namjua Chioma kuliko mtu yoyote anavyomjua. Yaani mambo ya mashughuli yeye ndo maisha yake. Yaani ameridhika kuwa hivyo. Yaani hivyo vyote unavyoona anavyofanya, anafanya kwa kujifurahisha tu. Kuwa na amani mke wangu.
Wewe Saidi una utani wewe na maisha. Wewe unasemaje mtu anafanya kujifurahisha? Anafurahi nini hapa? Mume wako wa ndoa anaoa mke wa pili. Hakuna mwanamke yoyote anaweza akafurahi mume wake anaoa mke wa pili. Wewe unasema anajifurahisha. Huyu mke wako ni mchawi. Saidi, hiki ni kifo. Yaani hapa tumekuja kufa Saidi. Mimi nakwambia.
Ila wewe huwezi kuelewa, huwezi kuelewa. Shughuli mimi ni sehemu ya maisha yangu, kamwe siwezi kuiharibu, na ndio maana nimekuja hapa kukwambia, mchukue huyo mwanamke wako, pita mlango wa nyuma na mtoke nje.